Kipindi hiki karibu sana kwenye kipindi kama ndio unawasha redio sasa hivi, karibu sana katika kitengo cha mwisho, kitengo cha ILIKUAJE. And today nimepata fursa kubwa zaidi. Jamani dadangu, karibu sana.
Shukran.
Mwanaisha Chidzuga, nilikuwa nataka kusema Kimbwehu, ndio vitu. Mwanaisha Chidzuga, I mean she's a household name. Amekuwa ni mtangazaji wa habari kwa muda mrefu, kipindi kirefu nakwambia, na leo yuko hapa anasema jamani, anaingia katika siasa.
Naam.
Lakini kwanza kabla tuanze mahojiano, pole sana kwa msiba, pole sana kwa kumpoteza mama.
Pole pole ni soteni, tunashukuru, kazi ya Mungu haina makosa na Mungu amrehemu, amweke mahali pema peponi. Ni pigo kwetu, pengo kubwa, lakini ndio hivyo, kazi ya Mungu haina makosa. We just need to pray, tuombe Mungu atupe subra sote. Naam.
Ulikuwa wapi ukipokea habari hizi jamaa za mama?
Mimi nilikuwa hospitali, unajua nilikuwa mgonjwa kwa muda.
Okay.
Nilikuwa naye hospitali hapa Nairobi. Kwa hivyo shughuli yote inafanyika tulikuwa hapo.
Alikuwa yani akiaga ulikuwepo?
Nilikuwepo. Naam.
Maneno yake ya mwisho mlizungumza?
Tulizungumza a day before, unajua kwa sababu ile hali zilikuwa ni mbaya, hangeweza kuzungumza sana. Lakini pale alipo Mwenyezi Mungu, she's at peace. Ana furaha, ameacha familia yake, watoto wake wakiwa pamoja. Hiyo ndio muhimu zaidi.
Mwanaisha, pole sana. Unajua sio rahisi kumpoteza mama.
Unajua kwangu alikuwa ndio kiungo muhimu katika maisha yangu. Actually maisha yangu yalikuwa pegged kwake hivi. Sasa kuondokewa ni pigo. But somehow Mungu atatupa nguvu, we'll find a way.
Mlikuwa marafiki zaidi sana.
Na alikuwa ndio mshauri wangu mkubwa, mshauri msiri. Mipango yote ile, unajua hata kama huku nje katika ulimwengu unapigwa, uko na changamoto, ukijua mamako yuko pale, unapata nguvu ya kusonga mbele. Sasa mimi ilikuwa siku zote mamangu alikuwa pale, that force ya kusema keep on going mama, songa mbele, songa mbele, it's never that serious. Kesho will be a better day.
Yeah.
Yeah, so lakini nashukuru kwa hiyo miaka.
Wewe ndio mtoto wa kike peke yake? Okay.
No, mamangu alijaliwa na watoto watano wa kike, mmoja alifariki mapema zaidi.
Really?
Yeah, watoto watano.
Okay.
Mimi ni fifth born kwa familia ya watoto saba. Naam, ni fifth born, msichana watatu.
Msichana wa tatu.
Naam.
The middle child.
Yes.
Okay. Yeah.
Sasa tunashukuru. Hiyo miaka ni mamangu amenilea mpaka kufariki kwake miaka 38.
Ilikuwa nini Mwanaisha?
Alipata complications kutokana na COVID. Sasa ikaharibu kidogo parts of lungs, vitu kama hivyo, lakini we tried, she fought, she was a strong woman. She fought. Lakini kwa Mwenyezi Mungu ashaandika.
So alipata COVID akapona akaenda nyumbani.
Akapona, akaenda nyumbani.
Okay.
Alafu ndio sasa complications kaja baadaye, breathing.
Kama yuko wapi kipindi hicho, yuko Kwale ama yuko hapa tu Nairobi?
Alikuwa nyumbani. Alikuwa nakumbuka Eid tulikuwa sote. Alita familia yake yote. Watoto wake na wajukuu wake.
Kweli?
Akatupikia pilau na kaimati.
Oh. Oh.
Unaona, tukala lunch sote, tukachapa story. Jioni tukaenda zetu. 2 days after that ndio akawa mgonjwa. Unaona, baada ya siku mbili akawa mgonjwa, ndio ikawa hivyo sasa. Lakini nashukuru Mungu. I think Mungu namshukuru amekunipa mama kama Zainab Chidzuga. Mama strong, mama wa kujiamini, mama ambaye alikuwa hana ubinafsi, mama ambaye alikuwa siku zote anakutakia mema, na sio pekee yake, anatakia kila mtu mema na kuongoza. Hakuchoka. Mama wa kusamehe, alikuwa na roho kubwa sana. Na mama ambaye alinifunza mengi kuishi katika dunia, kuishi na watu, kuzungumza na watu, kuwa humble, kukaa chini, kusikiliza zaidi. Na mama ambaye hakujali aidha ni mwanamke ama ni mwanamume. Aliamini lazima kama uko na ndoto zako basi fanya bidii zitimie kwa vyovyote vile na uweke Mungu mbele. Sasa kwangu nimebahatika sana na namshukuru Mungu kunipa nafasi ya kumjua mamangu na kuzaliwa na Bi Zainab Chidzuga, kwa sababu kama si yeye ningekuwa sikuketi hapa leo na ujasiri huu ambao niko nao.
Yeah, yeah.
Naam.
Poleni sana. Yani hata maneno yanakwama kutoka. Kipindi hiki Mwanaisha, na kuona sasa hivi unaingia katika siasa. Siasa mchezo mchafu. Na mchafu? Mchafu?
Kweli tayari tena sana.
Are you ready? Hakika?
Kwa lugha ya Kimombo wanasema I'm my mother's daughter. Mimi mamangu alinilea kuchukua nafasi za uongozi kutoka niko mdogo. Mamangu alikuwa mwanasiasa maarufu sana. Na hakuwa mwanasiasa peke yake, amejenga wanasiasa wengine, wasichana, kina mama. Na mimi miongoni mwa wale wasichana ambao Mama alikuwa amewashika mkono akisema just in case nafasi itatokea, either ni ya siasa ama si ya siasa, na msichana wa kike usione haya, usiogope kuchukua nafasi za uongozi, ikiwemo ni katika ajira ama ni katika siasa, sekta yoyote ile. So mimi nimelelewa na hizo virtues za uongozi. Hata kwenye runinga umeona nilifanya kazi nyingi sana. Nilikuwa miongoni, I'm a child of many firsts. Nilikuwa mtoto wa kwanza kutoka shule Ziwani Primary kule kwenda National School. Mandhari ambayo mtu akiangalia lazima huwezi kupita.
The middle children, by the way, are very successful. Unajua ni watoto ambao wametelekezwa.
Uko hapa, jipange.
Wameachwa. You're not a very special child. So they actually make it in life.
Kuna hawa. Yes.
Yeah. Yeah.
So Ziwani Primary kama mtoto.
Are you the most successful child kwa familia yenu?
No.
Okay.
Kila mtu kuna strength zake.
Okay.
Kila mtu kuna story yake ya success. Kwa sababu sisi sote mama alilea, kama mnapenda hivi anakushika mkono. My parents were like that. Usiige mwingine, find your own way. I mean, kwa katika familia ya watoto wanane huwezi kuiga, lazima ujaribu kusurvive hapo.
Yeah.
Sasa kila mtu si ana strength yake na biashara zake na kazi zake, lakini sote ni watu ambao tumeinuka na kujiamini.
Okay.
Actually kwa nikutana ndugu zangu wako strong hata kunishinda. Wako more aggressive kunishinda.
Okay.
Sasa ni malezi, tumelelewa vizuri ili tuweze kuchukua nafasi za uongozi pale popote pale. Sisi tumelelewa kwamba kama mtoto wa kike, mtoto wa kiume, umepatiwa nafasi, itumie vizuri, make a difference.
Okay.
No.
So, wewe kutaka kuingia katika siasa, tunamjua mume wako one Danson Mungatana Mlamwamba, how is he doing?
No. He's amazing. Yeye kwa campaign kwake Garseni, anasimamia useneta na inshallah kwa sababu Mwenyezi Mungu ataweza kupata kile kiti.
Okay. Hali ipo vipi sasa hivi?
Sasa iko sawa.
Kipindi hiki dry spell.
Yuko
Unajua kama huko kwa serikali tunasema.
Kila unajua Mungu ndio huchagua kiongozi, na uongozi mara nyingi si pesa. Unahusiana na watu vipi? How is a relationship na watu? Kwa ground amefanyia watu wake vitu vingi sana. Sasa yeye ni kumalizia tu.
Okay.
Ndio tukisubiri wananchi watukubali tu.
But you know siasa inataka pesa, so how is he managing this time campaigning, you know? Akitaka ama kuna magodfather wa kutosha.
Amejipanga. Amejipanga, amejipanga. Kila mtu anaingia siasa, usidanganywe.
Umejipanga.
Mtu haingii siasa hivi hivi.
Hajatangaza mrengo wake, yuko kwa hustler ama yuko inawezekana?
Ni mapema sana. Na siwezi kumsemea, itabidi umtafute uje umweke hapa aje ajisemee.
Mlamwamba. Nilikuwa nakuja, nimemtaja mume wako kwa sababu Danson Mungatana amekuwa kwa siasa maisha yake yote.
Miaka na
Alikutoa kwa screens. But anyway, aliona habari akasema huyu inawezekana. So anyway, wewe kuingia katika siasa ilikuwa ni kitu ambacho mvuto ambao ulipata kutoka kwa mume wako, okay, ama ni kwa sababu ya mama?
Unajua ni mara mbili. Mimi nimekuwa katika siasa kutoka mapema sana, hata kabla sijaolewa. Mamangu alikuwa mstari wa mbele kuorganize campaign kule kwetu Kwale. Sasa ilikuwa ni ile kazi mama alikuwa anafanya. Akawa mbunge, tukamsupport, tukazungumza na watu, akawa women's rep akashinda. Mume wangu vile vile nilimkuta yeye akiwa kwenye siasa.
Siasa.
Kwa hivyo maisha yangu yote nimekuwa katika siasa, kazi ya utangazaji, nimeingiana na wanasiasa wengi.
How is it dating a politician, my dear?
How?
How is it dating a politician?
Pressure, pressure, pressure.
Ah, pressure? Eh?
Pressure, mwanzo kama handsome. Unajua kisha apendwa sana.
Ah! Umechoka?
Asu kuchoka, mna manage.
How do you manage? How do you deal, by the way? Una deal aje?
No, just lazima ujue mtu wako. Si mwanasiasa tu, kwa mwanamke yoyote.
Uh-huh. Mm-hmm. Yeah.
Lazima umjue mumeo vizuri.
Mm-hmm.
Unajua hapa kunaenda hivi, kunaenda hivi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kuaminiana ndio muhimu.
Mm.
Maana hata kama si mwanasiasa, wanaume ni wale wale, wanawake ni wale wale.
Okay. Mm. Yeah. Mm.
Lakini wewe yule mtu wako uliye naye nyumbani unamjua vipi?
Mm.
Hiyo ndio foundation.
Okay.
Na si kwa mwanamume peke yake.
So huwa kuna, do you guys have rules? Ikifika saa fulani hakuna kupokea simu tena. It does not matter.
Sisi sheria zipo, lakini hazikuandikwa.
Uh-huh.
Wewe mwenyewe utaangalia tu.
Okay. Uh-huh.
Sasa kwa mfano, mimi nimetoka, nilikuwa Matuga constituency campaign, nimeingia jana kutoka nyumbani.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Sasa siwezi kufika nimefika nyumbani leo basi niko kwa simu tu. Mimi ni mke, lazima niwe mke, niwe mama.
Mm.
Nimshughulikie mume wangu.
Mm-hmm.
Vile vile hata yeye akitoka campaign, akirudi ajue yuko na mkewe nyumbani.
Mm-hmm.
Kwa hivyo angalie mkewe na watoto wake.
Mm.
Kwa hivyo ni kubalance tu na maelewano.
Yeah. Yeah. Okay.
Nataka kusisitiza zaidi unaposema kwamba hakika ni pressure kuolewa na mwanasiasa.
Naam. Naam.
Kipindi hicho wewe ukuwa mwanasiasa, so at least mzazi mmoja anapatia familia muda.
Naam.
Kipindi hiki Mwanaisha, utakuwa Matuga, mzee ako wapi?
Naam. Naam.
Garsen.
Ehe.
Itakuwaje watoto wenyu malezi?
Tumewalea watoto wetu vizuri sana na kila kitu na mpango.
Okay.
There's a system. Unajua huingii tu.
No, as a mother, don't you feel like, jamani, sasa itakuwaje? Will I give my children my time, my presence?
Yes, yes.
Because my husband is gonna be away. Mi nitakuwa pia, na unajua 2022 itakuwa ni tight.
Ukumbuke kabla sijaingia siasa nilikuwa mwanahabari, na press wanahabari unazielewa. Unasafiri sana kwingi kufanya kazi hapa na pale.
Reporting here and there.
Sasa vile vile kila kitu unaketi, kila kitu ni kupanga, usidanganywe. Unaweza kuwa wewe ni mwalimu tu na kila siku uko nyumbani, lakini ukashindwa kuwashughulikia watoto wako na ukashindwa kutekeleza majukumu yako. Our children, watoto wetu wamekuwa ni wakubwa. Wale wadogo pia wanaelewa. Kama ni kusafiri nao, si usafiri nao.
Yeah.
Kama tuko nyumbani tunapangana, wewe huko leo siku mbili umerudi. Of course huendi kabisa, unakwenda siku mbili unarudi nyumbani, siku mbili unarudi nyumbani. Kama inahitaji ubebe watoto, kama sasa watoto watafunga shule.
Yeah.
Tunaenda watoto wetu sisi. Tunaenda watoto wetu, tunapiga siasa, tunapiga siasa jioni tuko na familia.
Mnakwenda na watoto wapi? Sasa Garsen na Matuga wapi kwa wapi?
Garseni, Matuga, kote tutakwenda.
Hii wiki huku, hii wiki huko. Okay.
Ndovu hashindwi na pembe zake. Jamani, hashindwi na pembe zake.
Nakwambia. Wow, Mwanaisha Chidzuga leo ndani ya studio leo katika ILIKUAJE anawania kiti cha ubunge cha Matuga, na tutakaporudi hewani nitakuwa namuuliza tu.
No.
Wacha sitauliza hii swali ndio nimpate off guard.
Yeah.
Aijibu kulingana na vile inafaa kujibiwa, sitaki afikirie. Yeah, but iwapo una swali kwake, iwapo wewe ni mkazi wa Matuga, do you feel like she's the right person kupata kiti hiki cha ubunge? Okay, come 2022. Uko kwa chama gani by the way?
Ni mapema sana.
Lakini pia wewe ushaanza hizo.
Tunauza sera kwanza. Tunauza sera kwanza.
I mean, how do they do that?
Unajua vyama vinakuja na kwenda, lakini mtu anabakia.
Yeah.
Maendeleo ndio hata yanahitajika. Sasa wacha wananchi tukae na wananchi, tuzungumze nao kwanza.
Lakini unajua kipindi hiki ukiangalia historia ni kwamba mara nyingi wananchi wanakupigia kura kulingana na your presidential candidates. Unfortunately, watu waangalii, okay, this is Mwanaisha, sera zake ni hizi na ameweza kufanya mabadiliko gani, umeelewa eh? Sasa kipindi hiki one is Waiguru ameona ule hapa Jubilee itaweza, wacha tu hustle, aka decamp.
No.
So I don't know, kwa sababu ya historia na kasumba fulani tulionayo ama wananchi walionayo, sijui whether that will work for you.
Wajua wenyeji wa Matuga, wapiga kura wa Matuga ni watu ambao wanajua, wanajielewa. Sisi kule kwetu mara nyingi hatufuati mrengo, tunaangalia mtu na matendo yake. Na natumai wenyeji wa Matuga wataniunga mimi mkono, si kwa sababu ya chama, lakini kwa malengo na maazimio na matarajio ambayo wamenipa kuwafanyia kazi.
Okay.
Kwa sababu chama haikufanyii kazi, ni mbunge wako ndio atakayekufanyia kazi. So tukija angalia hilo kwa kina, basi chama chochote bora kina sera njema. Kwa mfano, pengine tupate presidential candidate ambaye sera zake na maamuzi yake haendani sawasawa na matakwa ya wananchi wa Matuga. Wananchi wa Matuga wataniita mimi, waniambie Mwanaisha, kama mbunge wetu tunaona itakuwa vyema uende hapa. Nitafuata pale wananchi wangu wa Matuga wamesema niende. So it is not a personal decision, it's a community, it's a voters wa Matuga waamue wanataka chama gani, rais gani, mimi nitakwenda nao.
Okay. Okay. Okay.
Bora watu wangu wapate haki zao, watekelezee miradi yao.
So unasema mzee Danson Mungatana alisupport kabisa wakati ambapo ulipomwambia kwamba unataka kuingia katika siasa.
Tena sana.
Really? Eh?
Matuga atakuja. Sisi Wadigo Japani. Sisi Wadigo unajua. Jibu nalo.
Sina jibu.
Nimemalizia hapo Google. Itabidi uvuke feri uje mpaka Kwale Matuga.
Naogopa feri bwana, huenda nikakwama.
Uulize wakae kitako na kina mama wa Kidigo.
Ehe.
Wadigo na Wakamba kule kwetu.
Ala.
Yes.
Okay. Okay.
Tujue.
Kama washimba hivi.
Tuna siri zetu sisi hatusemi.
Okay.
Tunafanya tu mambo yanajipa yenyewe.
Ah, hivi uliuchimba. Mzee akanyoka.
Anyway, ni mtu anaelewa sana.
Yeah.
Mungatana nashukuru is a very reasonable person, ana negotiate, anakuelewa na yuko very supportive kwa success ya wanawake.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu anasema hilo penye kwa mama yuko hai, Maana mama alikuwa ashatangaza anasimama ubunge wa Matuga.
Yeah.
Hii conversation hatukuwa nayo. Lakini ananiambia nakusupport mke wangu kwa hii azimio lako all the way, kama ni Matuga pia tutahama tuje tukae huko. Maana mimi niko na mji Matuga.
Wow. Wow.
Tuko na makao yetu Matuga, tuko na makao yetu Garsen.
Mm. Mm.
Lakini nimesema kwake ni muhimu niwanie kiti hichi kuwapatia nafasi, nguvu watoto wasichana wa Matuga constituency kwamba hata wao pia wanaweza. Kumbuka tuko very marginalized. So somebody must start. Mtu aonyeshe watoto wa Matuga kwamba it does not matter kama ni mtoto wa kike ama ni kiume, nafasi za uongozi zikitokea, kama unaweza chukua nafasi hiyo. Na mimi kama Mwanaisha Chidzuga, mzaliwa wa Matuga, ambao kitovu changu ni Matuga, kuna wasichana wengi sana wa kike wananiangalia kama mentor wao.
Mhm.
Kwa hivyo ni vyema kwangu hata mimi ku step up naonyeshe yes you can, munaweza, wasichana na vijana na wanawake ambao pengine kwa muda mrefu wameona hii nafasi si yetu.
Okay.
No, no, no.
Mm. Mm. Na unajua tuseme kweli pia tukiangalia historia wanaopiga kura wengi zaidi ni akina mama.
Ni kina mama, naam.
Kina mama ndio wanapiga kura.
Sasa tushikane mkono.
So tutakaporudi hewani tutakuwa tunatuelezea sera ambazo umewapangia kina mama katika kaunti hii ya Matuga, eh?
Naam.
Hii ni Radio Jambo, bustani la Massawe Japanni. Nafurahi kwamba tuko pamoja, ndio nawasha redio sasa, nasema asante sana. Unaweza kupata sikiza chini. Alikuwa ni mwanahabari, okay?
Naam.
Kwa kipindi kirefu. What are you doing currently, Mwanaisha?
Sasa ndio katika
Kwa wale ambao wanashindwa na mbona aliacha kusoma habari?
sema habari. Bado habari nafanya, lakini katika kampuni yangu mwenyewe binafsi.
Mhm.
Lakini vile vile pia mimi nimekuwa ni mfanyabiashara, najihusisha sana na mambo ya kina mama, project za kina mama za kazi za mikono, kutengeneza baskets, value addition.
Mhm.
Tunafanya hiyo kwa sana ili kuempower wanawake ambao wanahitaji usaidizi hapa na pale kibiashara waweze kujikimu kimaisha.
Mhm. Okay.
Yeah.
Wow.
Na vile vile biashara ya hoteli bado tupo, ingawa COVID imetupeleka ndivyo sivyo, mapishi pia nipo sana sana sana, lakini saizi tumeanza tena.
Mapishi. By the way, uliweza kuathirika vipi?
Unajua kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi. Kwa hivyo tunaanza tena na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa sawa with time.
Kweli. Mhm. Okay. Mwanaisha, nikuulize, kabla mama kuaga, swala la wewe kuingia katika siasa ni swala ambalo mliweza kuzungumza na mama akakuachia baraka zake kusema mwanangu sawa?
Iwapo nafasi itatokea.
Eh.
Ya, alisema iwapo nafasi itatokea mwanangu, basi mimi nitakuunga mkono tu.
Mhm.
Lakini unajua hauwezi kuwa na simba wawili kwa wakati mmoja. Mamangu alikuwa amesifika, alikuwa malkia wa siasa nyumbani kwetu, na mimi nilikuwa upande wa utangazaji.
Mhm.
So kwa tumekubaliana kwamba kwa sasa mama, wewe pambana nayo ya siasa, mimi nitakusupport nikiwa hapa nyuma.
Mhm.
Unaona, lakini ndio mambo ya Mungu akatokea. Sasa ibidi sasa roles tubadilishe sasa.
Kwa hivyo hakujua kwamba utawahi ingia kwa siasa alipokuwa hai.
Hapo lakini ile alikuwa akiniambia utakuwa mwanasiasa tu.
Hakika eh?
Kwa hivyo oh, wewe Mwanaisha fanya habari, ukimaliza wewe utakuwa mwanasiasa tu. Mami, kwa mami sitaki mimi siasa siwezi. I'm sure wherever she is saizi anacheka tu.
Yeah.
Anasema yeah, siwezi kuwa hapa, but now here I am.
Yeah. Wiki iliyopita niliona tweet fulani pale kwa Twitter, watu walikuwa wanaulizana inakuwaje kwamba wewe na kakako mnawania kiti kimoja. Hii ni kugawanya kura. I mean, really, you guys, can you just sit like siblings muelewane? Ah, we niachie. Umeelewa?
Naam.
Hamwezi kupigana kutoka boma moja la mama.
Naam.
Wewe na kakako inakuwaje?
No, hakuna mzozo. Nataka iwe very clear.
Mhm. Mm.
Unajua saa zingine nyinyi wanahabari mnaandika vitu ambavyo havipo.
Ah, pia umeingia hapo. Kwa nyinyi wanahabari, oh please. Hey, you left.
I left the group. Lakini bado nimo.
Was a journalist always a journalist, man?
Yes. Unaona? Lakini hakuna mzozo kati mimi na kakangu.
Yeah.
Kakangu mkubwa nampenda sana.
Mm. Hassan, eh?
Yeah, we are best of friends.
Yeah.
Sisi tunafanya mambo mengi sana pamoja.
Yeah.
Lakini ahadi ni moja. Ifikapo siku ya uchaguzi, wajua stand ya wazee, the leadership ya Matuga constituency was very clear.
Mm. Okay.
Walitangaza yupo wanamuunga mkono and that's how it's going to be.
Mhm.
Mwisho wa ballot jina ya Chidzuga itakuwa moja tu. Kwa hivyo msitie wasiwasi.
Okay. Kwa hivyo mnatupima tu sahihi.
Hakuna kurwa hapa. Tunawapima tuone mnaendaje.
Eh. Okay.
Dadangu anaweza kustahimili vitu mshindo kama huu.
Okay. Ni kakako mdogo eh?
Mkubwa, mkubwa.
Mkubwa wako.
We are best of friends. Tunaongea tukicheka.
Okay. Oh, today if he told you dadangu niachie, can you like say okay fine, wacha mimi nitoke, wewe maanake wewe ni kakangu mkubwa, sawa.
Naam. Wajua pengine ingekuwa before, lakini unajua wazee waliketi, it was part of the conversation.
Mhm.
Wazee waliketi, the leadership waliketi na wakaamua.
Mm. Mhm.
Sasa it's not a personal decision mimi na yeye. Hiyo ni decision ambayo viongozi waliketi wakazungumza wakaamua. Na mamangu, Mungu amrehemu, mama alitufundisha kwamba siku zote heshimu maamuzi ya wakubwa wako.
Viongozi wenu, upatiwe baraka zao.
Mhm.
Sasa tayari wazee washatupa baraka za kusonga mbele. Unaona, itakuwa ni makosa kuangusha jamii na community.
Mhm. Wazee walikubali nini? Kwamba wewe ndio utapeperusha bendera ya familia?
Waliketi, yes, wakasema kubali kwamba Mwanaisha shika.
Na so why is your brother Mark timing? Si atoke tu basi. Tujue tu.
Amsijali, si nimeshakwambia hapo. Usijali, hakuna makubwa.
Okay.
At the end of it all, uamuzi uko wazi.
Okay.
Wananchi wa Matuga wenyewe wanajua.
Nini kinakufanya wewe ndio utakuwa mwanasiasa bora zaidi?
Unaangalia sera kwanza.
Mm-hmm.
Mimi kama mtoto wa kike wa Matuga, shida za kina mama wa Matuga nazijua sana.
Ambazo
Ni miongoni mwa wale ambao wameathirika na shida hizo. Kwa mfano, kuna shida za maji, ambapo miaka nenda miaka rudi tumekuwa tukizungumzia swala hili. Watoto wa kike wanaathirika sana kutokana na ukosefu wa maji, wanakwenda mbali kutafuta maji, njiani wanashikwa, wengine wanashika, wanapata ujauzito, wanakosa kwenda shule kwa sababu ya kutafuta maji. Sasa mimi nikichaguliwa kama mbunge, miongoni mwa masuala ama sera zangu nahakikisha kwamba matatizo ya kina mama na watoto wa kike ya maji yanasuluhishwa, kwamba kila kijiji kipate angalau tanki la maji. Kuna swala la elimu kwa mtoto wa kike na vijana. Matuga constituency, asilimia kubwa sana ya vijana wanasoma lakini wanakosa nafasi za kwenda university, na hata wakienda university hawapati nafasi za kupata ajira. Sasa mimi msukumo wangu kama mtoto wa Matuga ambaye nimefaidika kutoka Matuga, nitaweka sera ambazo mpangilio ambayo itahakikisha kila mtoto awe ni shule ya upili hadi university anaweza kusoma na kupata ajira, na si kusoma tu na kurudi. Zile kampuni ambazo zimewekeza Matuga waweze kuwachukua wale wale vijana wetu pale pale na kuwafanyia internship na kuwapa ajira, maana kazi za kuajiriwa ni kidogo sana. Kuna masuala ya entrepreneurship. Mimi ni mfanyabiashara kwa muda mrefu sana, naelewa opportunities zilizopo.
Mm.
Vijana wengi wa Matuga wako very skilled, very talented. Wale ambao pengine hawakupata nafasi ya kwenda university, badala ya kuwaacha waathirike na madawa ya kulevya, wakae kwa frustrated kwa sababu hawana kazi, to introduce skills, kazi za mikono. Kwa mfano, tuwekee biashara ndogo ndogo, kama ni vibanda vya kuuza mboga, kama tuwekee biashara za kunyoa vinyozi vile, tuwekee maybe pikipiki, wale wanataka kupeleka pikipiki tuwapeleke training, wajue kupeleka pikipiki, tusaidiane, tuwalipie zile licenses ili waweze kujikimu kimaisha, maana ile 500 atakayopata itamsaidia yeye na familia yake nyumbani.
Mm. Mm. Mhm.
Matuga is a very fertile eneo ambalo kuna ukulima unaendelea sana sehemu za Kubo South, wanakuza machungwa, michenza, passion, horticulture kule inafanya vizuri sana na mvua inanyesha, lakini shida ni usafiri, hakuna barabara.
Mhm. Mhm. Okay. Zipapa zipapa.
Zipapa sasa ni wewe unawania ugavana.
Ni
Unaona sasa Matuga kule
Zipapa zipapa anafaa kuja hapa katika ILIKUAJE?
unaona sasa unaona kule Kubo South kuna horticultural farming inafanya vizuri sana, lakini barabara ni mbaya.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Zile inaitwaje, machungwa, chenza, fanaka, hizo zote zinaharibikia mashambani na zile zinauzwa bei yake ni duni sana. Sasa huku kwingine mijini vijana wanafaidika na ajira, lakini wale kule Kubo South wamesahaulika na wanategemea kilimo sana. Mimi kama Mwanaisha Chidzuga kwa legislation lazima nifanye, lazima nihusishe uongozi wa county na national government, tuone ni vipi opportunities zilizopo Kwale zitawasaidia wenyeji wa Kwale kuwatengenezea ajira kwa vijana na kina mama na wazee vile vile. Kuna ile marginalized groups, kwa mfano wanaoishi na disability. Kuna wale ambao pengine kuna masuala ya mashamba ambao pia ni donda sugu. Tutakaa vipi kama jamii tutafute suluhu ya kudumu ili tupate nguvu ya kuenuka na kuinua uchumi wa eneo bunge la Matuga?
Mhm. Mhm. Okay.
Na hizo ndio sera ambazo kwa sasa nazipigia msasa, watu wa Matuga wakiniamini, na najua wameniamini, kuhakikisha kwamba yale malengo yao ambao wanayapigania, masuala ya title deed, kama lease zimeisha, ziko wapi na ni za kina nani na watafaidi vipi, ili tuweze kuinua kiwango cha maisha cha wenyeji wa Matuga.
Mm. So ni kitu umeanza sasa hivi ama unasubiria mpaka uchaguliwe?
Kuna vingine nishaanza tayari, kuna kama hiyo farming, kuna vikundi vya kina mama eneo la Ng'ombeni na vijana wanafanya farming, tuwapatia fertilizer, tuwapatia mbegu za tomato, vitunguu, waanze kufanya farming ya kisasa ili waweze kujikimu kimaisha.
Mfano? Mhm. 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 Mhm.
Unajua huwezi kwenda kazini kama tumbo halina kitu.
Mhm. Hakika.
Unaona, kuna mradi wa kuna njaa sana kule kwetu Matuga sasa hivi tumeathiriwa na njaa, mvua haikunyesha vizuri mwaka huu. Naongea national government, ule mgao wa chakula cha msaada waweze kutupatia hata sisi, ili kule nyumbani Matuga watu waweze kufaidika. Na kuna watoto ambao wanatakana waende shule mwisho wa mwezi huu hawana chakula. Serikali pia itupatie mgao, tuwapelekee zile shule za boarding Ambazo sasa watoto wakitoka nyumbani waweze kubakia kule shuleni wapate masomo na chakula bila kuathirika.
Okay.
Alafu kuna masuala ya kikapu. Kikapu tayari wiki iliyopita nilikuwa mashinani na kina mama tukafanyia training, unaona jinsi ya kufanya value addition na kuonyesha opportunities zilizopo ili tukapopata tutengenezee soko ya vikapu vyao, kazi zao za mikono, maana ni vikapu, majamvi, kofia, waweze kuuza soko la nje, waweze kupata shilingi 2, shilingi 3, waweze kukimu familia zao. Ni miongoni tu masuala ambayo tunayapigia msasa kwa sasa kuhakikisha kwamba tunaanza polepole ili ikifika mwaka ujao, maana uongozi si lazima uwe mbunge ndio ufanye. Nafasi ikiwepo, if investors wako wapeleke wakaongea na wananchi, kama wataanza wasikie, wajue the opportunities ambazo zipo.
Wasikie. Zipo.
Naam.
Okay. Maneno yako ya mwisho tukimalizia unasemaje?
Kwa wenyeji wa Matuga, kwanza wa Kenya nawapata shukrani sana kunishika mkono miaka yote hiyo, lakini moja kwa moja sasa tena niongee na wenyeji wapiga kura wa Matuga. Mimi Mwanaisha Nchipepo Chidzuga nawania kiti cha ubunge na naomba munishike mkono tukishinde, tukipata hichi kiti, kwa sababu si changu, hichi kiti ni chenu. Mimi ni mtumishi wenu na nitawahudumia kwa uadilifu, nitawafanyia bidii na nitahakikisha kwamba tunafanya mabadiliko ya kweli katika eneo bunge la Matuga, tuinue hadhi ya Matuga, tuinue viwango vya maisha na kibiashara ili uchumi wa eneo bunge la Matuga uweze kuinuka.
Kuna mtu anauliza inakuwaje kwamba umekwenda kutaka kuwania kiti cha ubunge na wala sio women rep, considering your mom was the women rep.
Naam, mama aliwania kuwa women's rep the last election.
Yeah.
Lakini election hii alikuwa anawania kiti cha ubunge.
Cha ubunge.
Baada ya kufanya consultation na wazee na kina mama na timu, wakaona itakuwa bora zaidi tumalizie ile safari ya mama ya kiti cha eneo bunge cha Matuga.
Okay. Okay.
Naam.
Wow. All the best, my dear.
Thank you.
All the best. Tutakuwa hapo tu umetuita wana habari.
Pole naita babako.
Please take it back. Tutakuwa tunakuangalia Mwanaisha anasema nini?
Na mimi nataka mtushike mkono muangazie.
Na usisahau unapoingia kwa siasa uanze, sitaki hapa niseme sasa huyu Mwanaisha juzi tu alikuwa kwa mwanahabari na ripoti na kusema challenging, hao wabunge.
Naam. Naam. Naam.
I hope utakuwa tofauti, siasa zako pia zitakuwa tofauti.
Naam.
Umenielewa eh? Maana I don't know what happens unapoingia in power. Hivi vitu vyote vinapotea tu, inakuwa ni hekaya za Abunuwasi.
Ndio. Sasa kwa wenzangu, sasa kwa hekaya, na tunawakaribisha Matuga wakati wote ule.
Okay.
Msiangazie tu masuala ya siasa. Njooni mashinani, muone projects ambazo Matuga zipo, you highlight the opportunities ambazo ziko Matuga ili tupate wafadhili hata zaidi kutoka Nairobi, national government waje washike mkono wapiga kura wenyeji wa Matuga, na sisi tuwe tunasifika kama kaunti zingine ama maeneo bunge mengine.
Okay. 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 Safi. Thank you very much kwa kuja kwa studio leo katika ILIKUAJE. Kila laheri jamani kwa safari hii, na tena pole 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 sana kwa kumpoteza mama.
Shukran. Shukran.
Hakika si rahisi eh?
Na mtihani, mtihani, shukran.
Okay. Safi.